من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuweza kukutana siku ya leo ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya siku ya Ijumaa. Kwanza kabisa tusemeni alhamdulillah kwa neema ya Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana katika nyumba kama hii. Kwa sababu ndugu zangu, ukiziangalia neema ambazo Mwenyezi Mungu amekuneemesha, utaona kuwa Mola amekupa neema nyingi. Neema hizi ambazo Mwenyezi Mungu amekuneemesha nazo, hautoona natija yake, hautoona umuhimu wake ila siku neema hizi zitakapokuondokea. Ndugu yangu Muislamu, nenda mahospitali leo uwaangalie watu ambao wapumua kupitia kwa mipira. Utajua kwamba wewe unayepumua bila ya mpira uko katika neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda ukawaangalie watu ambao leo hawawezi kutembea, wako katika viti vya wheelchair, wamebakia kazi yao ni kusukumwa. Utajua kwamba wewe unayetembea kwa miguu yako miwili uko katika neema kubwa, katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda kila mahali, nenda ukawaangalie watu ambao ni vipofu, hawaoni mpaka washikwe mikono, akiachiliwa hajui waenda wapi. Leo Mwenyezi Mungu amekupa macho yako, sema alhamdulillah, Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukupa macho kwa kuwa wewe ni mwerevu, na hakumnyima yule macho kwa kuwa ni mjinga. La, hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndugu zangu Waislamu, mwanadamu kila akijiangalia yeye mzima atajikuta ni neema ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka ndani yake. Basi mwanadamu huyu kwa uchache aseme alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'ani, la in shakartum la azidannakum, mukinishukuru wallahi nitawazidishia. Ikiwa utamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizokupa, Mwenyezi Mungu atakuzidishia neema zake. Ikiwa utasema alhamdulillah kwa neema fulani, Mwenyezi Mungu atakuzidishia neema kama ile, atakuzidishia hissan wa maana, atakuzidishia uione au atakuzidishia usiione, lakini Mola amekuzidishia katika neema kama ile. Ndugu zangu Waislamu, leo katika hutuba yetu ya Ijumaa tutazungumza machache yanayofungamana kuhusiana na mambo ya kifamilia. Kwa nini twazungumza mambo ya kifamilia zaidi? Kwa sababu leo ndugu zangu tumefika mahali watu hawajuani. Leo tumefika mahali watu hawazungumzi. Leo tumefika mahali watu wameteta. Ukiwaangalia hawa walioteta ni familia moja. Ukiwaangalia walioteta ni aila moja, ni nyumba moja. Bal wakati mwingine walioteta ni ndugu, baba kwa mama. Zamani mutakubaliana na mimi ndugu zangu, haswa nikizungumza haya, hawa watu wazima wenye mvi zao watakuwa wakumbuka. Zamani Uislamu ulipokuweko, watu walikuwa wakijuana. Kwa mfano, watu walikuwa wana ratiba ya kukutana wiki. Zamani ilikuwa kila ikifika siku ya Ijumaa, familia yakutana mahali pamoja, watu watakula mahali pamoja, kila mtu amekuja na watoto wake, amekuja na mke wake, watakula mahali pamoja, watazungumza na kucheka. Ikifika jioni, kila mtu atachukua familia yake, atakwenda zake. Wengine walikuwa hawakutani kila wiki, lakini wakutana kwa mwezi mara moja. Kila ikifika mwezi mara moja, familia yakutana mahali fulani. Zamani tulikuwa tukiita nyumba kubwa. Watu hukutana katika nyumba kubwa. Nyumba kubwa ni ipi? Ni nyumba ya wazazi, ile nyumba ambayo mumelelewa nyote mkatoka katika nyumba hiyo, watu hukutana katika nyumba hiyo. Zamani ilikuwa watu wakikutana siku za Idi. Ikifika musimu wa Idul Fitri kama hii iliyopita juzi, au musimu wa Idul Adha, familia yote yakutana mahali pamoja, watakula pamoja, watazungumza na kucheka. Wale ambao hawajuani walikuwa wakionyeshana, huu ni mtoto wa shangazi yako, huu ni mtoto wa mjombako, huyu wewe na yeye mhusiana kwa njia fulani. Kwa hivyo utakuta watu wa kulia, ukiwauliza zamani kwamba je, wewe huyu na huyu mhusiana vipi, atakueleza kina saba, huyu babake na babangu ni hivi, huyu mamake na mamangu ni hivi, huyu huyu. Kwa sababu zamani watu walikuwa wakijuana. Nikizungumza haya nataraji wale haswa watu wazima haya maneno watakuwa wayakumbuka zaidi. Maisha yakaendelea ndugu zangu, tukafika mahali watu ikawa hawajuani. Kule kukutana kwa kila wiki kumeondoka, kukutana kwa kila mwezi kumeondoka, mpaka kukutana kwa mwaka mara mbili siku za Idi pia kumeondoka. Ikifika siku za Idi, kila mtu ni yeye na familia yake, kila mtu yuko nyumbani kwake na mke wake na watoto wake, watapika wao, wale wao. Sasa ndugu zangu, kwa namna hii vipi familia zitajuana? Turudini ndani ya Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil Waljari dhil qurba waljari ljunubi wassahibi biljambi wabni sabil ila akhir alaya. Katika aya hii ndugu zangu, ukiangalia Mwenyezi Mungu amewagawanya watu. Mwenyezi Mungu asema waabudullaha wala tushriku bihi shay'an, kwanza muabuduni Mwenyezi Mungu musimshirikishe, kisha wabilwalidaini ihsana, wazazi wafanywe wema, sio wazazi peke yake, wabidhil qurba, jamaa zako wa karibu. Jamaa zako wa karibu mkina nani? Jamaa zako wa karibu ni mjombako, jamaa zako wa karibu ni shangazi yako, jamaa zako wa karibu ni khalati yako, jamaa zako wa karibu ni ndugu zako, jamaa zako wa karibu ni watoto wa ndugu zako, jamaa zako wa karibu ni wale wote ambao wamekuzunguka kifamilia. Mwenyezi Mungu asema wabidhil qurba, jamaa zako wa karibu pia Mola ataka uwafanyie ihsani. Si hao peke yake, waliyatama walmasakini, mayatima wafanyiwe wema, maskini wafanyiwe wema, waljari dhil qurba, mpaka majirani pia wamegawanywa. Kuna jirani ambaye ni jamaa yako, huyu ni jirani yangu lakini ni shangazi yangu, huyu ni jirani yangu lakini ni mtoto wa mjombangu. Waljari dhil qurba waljari ljunubi, kuna ule jirani ambaye wewe na yeye kinasaba mko mbali, lakini ni jirani yako pia, na yeye afanyiwe ihsan. Sasa ukiangalia hii aya utaona Mwenyezi Mungu amewagawanya watu kwa makundi, na watu wote hawa Mwenyezi Mungu yuwataka wafanyiwe ihsani, wafanyiwe wema. Sasa ndugu zangu, miongoni mwa wema wa kuwafanyia familia yako, miongoni mwa wema kuwafanyia jamaa zako ni kule kuwatembelea na kuwajulia hali. Kule kuwatembelea na kujulia hali watu pia ni sehemu katika al-ihsan, ni sehemu katika kuwakumbuka, ni sehemu katika kuwaunga, kama namna alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'anu Al-Karim. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi atuambia hivi: Mwenyezi Mungu alipoumba viumbe, hatujaletwa duniani, Mwenyezi Mungu ameumba viumbe, na nyinyi mwajua kwamba kiumbe kilichoumbwa mwisho ni mwanadamu. Kati ya mwanadamu na mbuzi aliyeumbwa mwanzo nani? Ni mbuzi. Kati ya mwanadamu na chungu, chungu hao tunaowaona, aliyeumbwa mwanzo nani? Ni chungu. Mwanadamu Nabii Adam kutiwa roho ni siku ya Ijumaa, tena baada al-asri, na ndiye kiumbe cha mwisho kutiwa roho. Ametiwa roho wakati viumbe vyote vishaumbwa na Mola Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu baada ya kuumba viumbe vyote, uzao au kwa lugha nyingine ujamaa, ufamilia ulisimama ukamwambia Mwenyezi Mungu, hadha maqamu al-aidhi bika min al-qati'a, haya niliyosimama mimi ndiyo makamu ya mtu kujilinda asikatwe. Mwenyezi Mungu akauambia uzao, ufamilia na ujamaa, akauambia ala tarla an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki, wewe ufamilia hauridhiki, yoyote atakayeunga jamaa zake mimi nitamuunga, na yoyote atakayewakata jamaa zake mimi nitamkata. Uzao ukamwambia Mwenyezi Mungu, nimeridhika ya Rab. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba leo yuwaunga jamaa zake ataungwa na Mwenyezi Mungu, na yoyote ambaye kwamba yeye na jamaa zake ni pamba na moto, Mwenyezi Mungu atamkata mtu kama huyo. Na ndiyo ndugu zangu, ukimwangalia Mtume Muhammad alipotumilizwa, jambo la kwanza ambalo alilitilia mikazo na kuambia watu ni watu kuungana wawe kitu kimoja. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametumilizwa, yuko Makka, amekuja bwana mmoja aitwa Amru ibn Ambasa. Huyu bwana amekuja ni kafiri, akamuuliza Mtume maswali mengi, hadithi yake ni ndefu, lakini miongoni mwa maswali aliyomuuliza Mtume alimwambia, ma anta, wewe nini? Mtume akamwambia, ana nabiyun, mimi ni mtume mtukufu wa daraja.
Akamuuliza, wama nabiyun, nabii ni nini? Mtume akamwambia, arsalani Allah, Mwenyezi Mungu amenitumiliza. Akamuuliza, wabimadha arsalaka, amekutumiliza na nini? Amekwambia uje utuambie nini? Akamwambia Mtume akamwambia, amenitumiliza niwaambie hivi, alla ta'budu llaha wala tushriku bihi shay'an. Ameniamrisha niwaambie kwamba mumuabudu Mwenyezi Mungu musimshirikishe. Na katika mambo aliyoniamrisha niwaambie, ameniamrisha niwaambie bisilati rahim, muunge jamaa zenu. Hakuna nafasi ya mtu kukata familia yake, kila mtu aunge jamaa zake. Hadithi ikaendelea mpaka mwisho. Hii ni nukta ya kwanza. Soma hadithi ya pili, hadithi ndefu ya Abu Sufyan alipokwenda kwa Hirakla. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna wakati aliandika barua akazieneza katika dola watu wamwamini. Barua ile moja aliituma kwa Wafursi ambaye ni mtawala ametawali maeneo ya Iran. Barua nyingine alituma maeneo ya Bahraini. Barua nyingine aliituma mpaka uzunguni Roma. Alituma barua sehemu mbalimbali. Yemen alipeleka barua. Yule Abu Sufyan akaenda katika biashara zake akashukia maeneo ya uzunguni. Mfalme alipoipata barua akawa yuwauliza, je, huyu aliyeniletea barua kuna Mwarabu hapa mjini? Akaambiwa naam, yuko mfanyibiashara mmoja. Akasema niletewe. Alipoletwa akaita Waarabu wengine, akawaambia kaeni nyuma yake, akinidanganya katika atakayosema nambieni. Akawa Hirakla amuuliza Abu Sufyan, je, kule kwenu Maka kuna bwana amedhihiri asema kwamba yeye ni mtume? Akamwambia naam, yuko. Je, wazazi wake walikuwa ni wafalme? Akamwambia la, wazazi wake walikuwa si wafalme. Je, alikuwa ni tajiri sasa amekuwa maskini? Akamwambia la, familia yao haina utajiri, maisha yao ni maisha ya kawaida. Akamuuliza, je, huyu bwana amekuja yuwahimiza nini? Akamwambia yuwatuhimiza tumwabudu Mwenyezi Mungu wala tusimshirikishe, na yuwatuhimiza katika mambo aliyokuja nayo tusizini, tusiibe, na yuwatuamrisha tuunge jamaa zetu. Nikizungumza haya ndugu zangu, namaanisha hivi: dawa ya mitume alayhimussalam, au kwa lugha nyingine dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuanzia kutumilizwa, misingi yake, nguzo zake, mbali na kumwabudu Mwenyezi Mungu na kushirikisha, ni watu waungane, familia moja isitawanyike, watu wasigawanyike, wala watu wasionane kuwa ni wabaya. Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anapotokea mtu leo akawa ameteta na watu wake, akawa ameteta na wajomba zake, akawa hazungumzi na mamake mzazi, hazungumzi na babake, akatokea mtu leo ikawa jamii yake ndiyo wabaya, yeye ndiyo mwema, ni mpaka atwambie ni dini gani ambayo yuwafuata, wakati Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad kuanzia mwanzo wa dawa ni watu washikane, watu wawe kitu kimoja. Angalieni ndugu zangu Waislamu, bwana mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, niamrishe jambo ambalo nikilifanya nitaingia peponi. Zamani watu walikuwa wana hamu ya kuingia peponi, na ndiyo maana masahaba ukisoma hadithi utaona mara kwa mara huja wakamuuliza Mtume, tuelekeze mambo ya kututia peponi, tuelekeze mambo ya kututia peponi. Ni kwa sababu hamu yao ni pepo. Mmoja katika masahaba alikuwa akimtumikia Mtume, hadithi hii tutaimaliza. Mmoja katika masahaba alikuwa akimtumikia Mtume sallam sana, humtumikia Mtume mpaka Mtume akiingia nyumbani usiku, yeye husimama mlangoni ahakikishe Mtume ameingia ndani, ashaufunga mlango, ndiyo atoke ende zake nyumbani akaketi na familia yake. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia nyumbani, amefunga mlango.
Kisha akawa na dharura, akafungua mlango wa nje kutaka kutoka. Alipotoka akamkuta yule sahaba yuko pale pale mlangoni hajaondoka. Mtume akamuuliza, mbona hujaondoka na ni usiku? Yule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nimefikiria pengine utahitajia kitu na hakuna mtu wa kumtuma, basi nikasema kidogo nijicheleweshe leo nisiondoke. Mtume akamuona huyu bwana na bidii maskini ya kumtumikia. Akamuuliza yule bwana, siku ya kiyama wataka nini? Mtume akamuuliza yule bwana, wataka nini kuombee kwa Mwenyezi Mungu? Wataka nini? Chochote utakachonambia ni kuombee kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa. Sasa hebu fikiria ndugu yangu, ni mimi na wewe. Mtume atuuliza, wewe wataka nini? Wafikiria utasema nini? Utaiangalia dunia namna ilivyo, utaangalia starehe za dunia namna zilivyo. Yule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nipe nafasi nikafikirie, nitakujibu ninachokitaka. Mtume akamwambia, nimekupa nafasi. Yule bwana akaenda. Siku ya pili Mtume alipomkuta akamwambia, umefikiria ni kuombe nini kwa Mwenyezi Mungu? Yule bwana hakuomba utajiri na maisha yake yalikuwa ni ya dhiki. Yule bwana alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, as'aluka murafaqataka fil janna, mimi ninachokuomba kule peponi niwe na wewe basi. Mtume akamwambia, fa'inni ala kathrati sujudi, ikiwa wewe watakuwa na mimi peponi nisaidie na msaada wenyewe swali sana. Yani baada ya kuswali faradhi swali sunna, inuka usiku ufanye ibada, peponi tutakuwa pamoja. Kwa hivyo hii ndio hamu ya masahaba. Mara kwa mara walikuwa wakija kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuuliza masala ambayo yatawasaidia wao kuwapeleka peponi. Sasa bwana amekuja kwa Mtume, amwambia Mtume, ya Rasulullah, dullani ala amalin, nionyeshe amal ambayo nikifanya nitaingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu bwana, muabudu Mwenyezi Mungu, simamisha swala, toa zaka, funga Ramadhan, wa bisilati rahim, na kama wataka kuingia peponi kadhalika shikana na jamaa zako, unga watu wako. Ukiwaunga watu wako Mwenyezi Mungu atakutia peponi. Haitoshi ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka maswahaba alikuwa akiwaonyesha ya kwamba kutoa, kusaidia, anza kwanza na watu wako. Ilipoteremka ile aya, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim, hamutoingia peponi mpaka mutoe mkipendacho. Akaja sahaba mmoja Abu Talha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nimeisoma hii aya lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, na katika mashamba yangu, shamba ambalo kwamba lina mazao mengi, shamba ambalo kwamba lina faida nyingi, ya Rasulullah, ni shamba la Bairuha. Alikuwa na shamba lake sehemu yaitwa Bairuha. Amwambia Mtume, hili ndilo shamba ambalo kwamba lina faida sana na mimi, basi mimi hili shamba ya Rasulullah nimelitoa, nataka niingie peponi. Mtume akamwambia, dhalika malun rabihun, dhalika malun rabih. Katika riwaya nyingine Mtume alimwambia bakhin bakhin, furaha furaha, dhalika malun rabih, hii ni biashara yenye faida. Lakini mwangalie Mtume alifanya nini? Mwajua kwamba wakati wa Mtume kulikuwa na watu takriban 400 wakilala katika msikiti wa Mtume. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si watu wote walikuwa na majumba. Kuna watu hali zao zilikuwa ni ngumu, kina Sayyiduna Abu Huraira na mfano wao. Hawa ni watu walikuwa wakilala katika msikiti wa Mtume, walipewa jina wakaitwa ashabu sufa. Mtu akiwa na sadaka yake kwanza huwapelekea wale ashabu sufa msikitini, kwa sababu ni watu ambao wakiamka asubuhi ni watoke wakatafute vibarua, wamlimie yule shamba, wamfulie yule nguo, wamfanyie yule hichi, ndio angalau mtu ikifika jioni apate chakula ale, lakini mahali pa kulala mtu hana. Sasa watu wenda msikitini wakalala katika msikiti wa Mtume Muhammad. Sasa ndugu zangu, leo Mtume amepewa shamba la Bairuha, shamba lenye mazao. Ilikuwa Mtume afanye nini? Amwambia yule bwana, kuna ndugu zako wala msikitini hawana mashamba, Hawana hili shamba, naona afadhali tufanye nini? Tuwape wao, hata kama ni watu 20 tuwape, itakuwa tumesaidia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwamfundisha Abu Talha na yuwatufundisha sisi kwamba sadaka namna utakavyoitoa kuwapa watu wengine, lakini ukiwapa jamaa zako wahitaji ni bora zaidi kuliko kuwapa watu wengine. Mtume Muhammad akamwambia, mimi naona hili shamba wale jamaa zako ambao ni maskini hawajiwezi, tuwape. Yule bwana akamwambia Mtume, nimelitoa sadaka ya Rasulullahi kwa jamaa zangu. Kwa nini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam afanye hivi? Ni kwa sababu ndugu zangu, sisi tupate darasa kwamba kuwaunga jamaa yako, jamaa zako ni bora kuliko jambo lingine lolote. Wewe kuwa na mawasiliano na watu wako ndilo jambo ambalo kwamba lamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kufanya jambo jingine, hata kama watu wako ni wabaya. Mtu anaweza akasema ustadhi watuambia, lakini hajui jamaa zangu alivyo wabaya, hamjui mjomba wangu alivyo mbaya, hamjui shangazi yangu, hamjui fulani, hamjui wawe watakavyokuwa. Wewe upande wako jitahidi kuwafanyia wema. Yule bwana amekuja kwa Mtume, ambaye Mtume, ya Rasulullah, mimi nina jamaa zangu, asiluhum wa yaqta'uni, mimi nawaunga lakini jamaa zangu hunikata. Utihim wa yamnaunani, mimi huwapa huwasaidia wakiwa na matatizo, lakini mimi nikiwa na matatizo hakuna hata mmoja anayekuja kunijulia hali ya Rasulullah. Mtume alimwambia hivi, hakumwambia na wewe wakate, wala Mtume hakuambia maadamu jamaa hawakutaki na wewe usiwatake. Mtume alimwambia inkana kama taqul, ikiwa hivyo wanavyosema ni kweli, fakaannama tusifuhumul malla, ni kama kwamba wewe walisha wao jivu. Yeye ni maana yake endelea, wasaidie, waunge, hata wao wakikukata bado kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una msaada kwa kuwa wawasaidia watu wale. Mwenyezi Mungu atakuwa yuwaona, Mwenyezi Mungu atakuwa yuko radhi na wewe kwamba wawasaidia watu ambao hawakusaidii wewe. Huu ndio Uislamu ndugu zangu. Hakuna Uislamu mwingine aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya Uislamu wa watu kujuana na watu kuishi pamoja na watu kupendana. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nyumbani, ameingia amekuja Sayyiduna Bilal. Amwambia Mtume, ya Rasulullah, hapo nje kuna wanawake wawili, basema wana mazungumzo na wewe. Mtume akamwambia waambie waingie. Wakaingia wale wanawake wawili, mmoja wao ni mke wa Abdullah ibn Mas'ud. Wale wanawake akamwambia Mtume, ya Rasulullah, sisi tutaka kutoa sadaka, lakini kila tukiangalia twaona waume zetu ni wahitaji na hizi sadaka kuliko watu wengine. Waume zao, waume zetu wana dhiki katika maisha. Je, tukiwapa waume zetu hizi sadaka tutapata thawabu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, naam, mtapata thawabu mara mbili. Mtapata thawabu za kwamba mmetoa sadaka na mtapata thawabu kwamba mumewaunga waume zenu, mumewasaidia waume zenu. Wale wanawake wakatoka wakenda wakachukua sadaka zao, kwanza wakawapa nani? Wakawapa waume zao. Watukufu ndugu zangu Waislamu, unapomuona mtu leo ameteta na mamake, unapomuona mtu leo hasemi na babake, unapomuona mtu leo yeye na jamaa zake, acho ndani yake kuna mtu ambaye ameteta na jamaa zake, rehma ya Mwenyezi Mungu haishuki. Ina maana ndugu zangu, zile baraza tunazoketi, vikao tunavyoketi, ikiwa kikao kile kuna mtu ambaye ameteta na jamaa zake, lau kuna rehma Mwenyezi Mungu huizuia kwa sababu ya yule mtu. Kisha Saidina Abu Huraira akawaambia watu, someni hizi aya, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Wale ambao kwamba baadaye wakiwa wakubwa huwakata jamaa zao, huteta na jamaa zao, Mwenyezi Mungu asema ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio watu ambao Mwenyezi Mungu amewalaani, Mwenyezi Mungu amewaapiza. Fa asammahum, Mwenyezi Mungu amewafanya viziwi, wa a'ma absarahum, na macho yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya vipofu watu kama wale. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ni nani katika sisi ambaye halii ugumu wa maisha leo? Kila mmoja aliye ugumu wa maisha. Kila mmoja yuwakwambia maisha yamepanda. Kila mmoja atakwambia zamani mfuko wa unga ulikuwa ni hivi, leo mambo yamekuwa ni hivi. Zamani mtu atakwambia mimi nilikuwa nikifanya kazi nikilipwa shilingi 60, na hiyo shilingi 60 nilikuwa nikilipa nyumba, nikiangalia watoto na tukiila mpaka mwisho wa mwezi na ikibakia. Zamani zamani, kila mmoja ana habari zake za zamani. Lakini ndugu zangu, leo sisi twalalamika maisha yamekuwa magumu. Kwa nini yawe magumu? Miongoni mwa sababu za maisha kuwa magumu ni kwa sababu watu leo wameteta na jamaa zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, yoyote ambaye yuwataka Mwenyezi Mungu ampe riziki yake kwa njia sahali, aunge jamaa zake. Waitaka riziki yako kwa njia sahali, si kwamba hutofanya kazi wala sio kwamba utaketi tu riziki yako ije, lakini utafanya kazi kidogo, Mwenyezi Mungu atakujalia riziki yako itakuwa ni nyingi. Ni kitu gani? Miongoni mwayo ni kwa sababu ya kuunga jamaa. Leo ndugu zangu twalalamika maisha yamekuwa mafupi. Kweli yamekuwa mafupi, watu wafa vifo vya ghafla, lakini miongoni mwa sababu ya vifo vya ghafla ni watu kuteta na jamaa zao. Na hizi zote ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Man ahabba an yunsaa lahu fi ajali falyasil rahima, yoyote ambaye kwamba yuwataka aongezewe muda wa kuishi, Bwana Mtume Muhammad yasema, yoyote ambaye yuwataka kupata maisha marefu aunge jamaa zake. Leo ndugu zangu watukufu wa Islamu, balaa, matatizo ambayo kwamba yamo katika majumba, matatizo yamo katika maisha yetu. Haya matatizo miongoni mwa mambo yaliyochangia ni kwa sababu sisi tumewakata jamaa zetu. Watukufu ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika tulioko ndani ya msikiti huu Masjid Asia, akitoka katika ibada yetu ya Ijumaa, ikiwa kuna jamaa yake ambaye haelewani naye, aende akaelewane naye. Ndiyo baraka ya maisha. Wala mtu asifanye kwamba mimi nkenda nikiomba msamaha nitaonekana kuwa mimi ni mnyonge. Hakuna unyonge katika jambo ambalo kwamba litakupa izza mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna udhaifu katika jambo ambalo kwamba ukilifanya Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe, hata kama wajihisi kwamba wewe ndiye uliyekosewa, hata kama wajihisi kwamba wewe ndiye mwenye haki, hata kama wajihisi kwamba wewe umeonewa, lakini maadamu Mwenyezi Mungu yuko radhi wewe ukaombe msamaha, maadamu Mwenyezi Mungu yuko radhi wewe uende ukanyenyekee, lakini ugomvi umalizike. Ndugu yangu Muislamu, nenda, kwa sababu radhi ya Mwenyezi Mungu utaipata katika jambo kama hilo. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndivyo namna Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam alivyotufundisha. Ndugu zangu, sisi kuna maneno huzungumza mara kwa mara, na maneno huzungumza mara kwa mara katika hutuba zetu. Huwaje leo wazazi waliokuzaa wakakulea ukawaona maadui? Huwaje leo umefungua macho ukaambiwa huu ni shangazi yako, akikuona yuwakubeba na huku yuwakubandika majina ya kukuenjoy enjoy, tabia ya wazazi. Kisha leo ulipokuwa mkubwa wakawa ni maadui zako. Huwaje leo ukajenga uadui na mjombako, namna itakavyokuwa. Lakini maadamu Uislamu wataka watu waungane, ndugu zangu watukufu Waislamu, tuunganeni. Ndugu zangu Waislamu, tusiketi na itikadi kwamba mtume ankuja na swala peke yake, wala mtume ankuja na zaka peke yake na Ramadhani peke yake. Mtume katika mambo aliyokuja nayo ni swala, katika mambo aliyokuja nayo ni zaka, katika mambo aliyokuja nayo ni kufunga Ramadhani, na katika mambo aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad ni kuwaunga jamaa zetu. Kila mmoja ana jamaa zake na kila mmoja ana familia yake.
Aiunge, kwa sababu katika kuunga jamii zako ndani kuna kheri nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.